Mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Amen. Neno fupi sana. Mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hanistahili. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunakwenda kuona neno fupi kwa ajili ya kuchukua msalaba wako. Kuchukua msalaba wako. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mnaona watu wengi wanavaa misalaba kwenye masehemu haya. Sijui kama ushawaona watu hao wanavaa misalaba katika hii maeneo. Hata mimi na wangu hapa, kile si haki ndio huu. Niliupewa tangu Afrika, lakini mpaka hivi si haki msalaba huu. Mtu anayenistahili ama anayechukua msalaba wake na akanifuata, lazima kwanza aikubali kuchukua ule msalaba ili anifuate. Lakini akiuchezea ama akiogopa, anistahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda kuona hizo maneno au maneno karibia nne tu kwa ajili ya kuchukua msalaba. Yesu mwenyewe ndio alisema haya maneno hapa. Yeye mwenyewe ndio alinukuu haya maneno ya kwamba wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata anistahili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako katika masaa haya na kualika, njoo ukaongee na watu wako, wewe peke uzungumze nao, na una shabaha lengo la kuongea na watu wako. Asante sababu Roho Mtakatifu atakwenda kutuhudumia sote katika jioni ya leo. Kwa Yesu nikiomba na kuamini. Amen. Kwa hiyo katika andiko hilo tunakwenda kuona mambo tu makaribia manne au matano tu ambayo tutakwenda kwa haraka haraka. Yesu alisema haya sababu aliona Ukristo ni kitu kikubwa sana na ni mzigo kama vile mzigo mkubwa. Na ndio maana akasema ya kwamba mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hakunistahili, sababu ajue ya kwamba mimi ni nani. Ina maana kuchukua msalaba wako na kumfuata Yesu ni kukubali mateso yote yaje kwa ajili ya Yesu. Amina. Kukubali kila kitu, kukubali kila gharama ambayo itakuja wewe kung'ang'ania katika kumfuata Yesu. Ndio maana akasema ya kwamba mtu ambaye hakuchukua msalaba wake na kunifuata hanistahili. Na maana wewe kwanza uchukue gharama zote zile, shida zote ambazo utakumbana nazo, wewe ukubali tu, ambao usitetereke wala usiende sehemu, uende kung'ang'ania na kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika mambo haya kuna mambo ambayo tutakwenda kuyazungumza kwa ajili ya kumfuata Yesu au kuchukua ule msalaba na kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimemwambia kwamba kuna watu ambao wanavaa misalaba hapa, wengine wanavaa kama vile shenete nini, lakini wengi wengi hawajui. Lakini wao wanatangaza kwamba mimi nimekubali kwa gharama zote zile kumfuata Yesu. Kuwe mvua, kuwe baridi, kuwe nini, mimi nakubali kumfuata Yesu. Ndio maana yule msalaba. Amina.
Amen.
Ukivaa hapa hivi, naona tunaivaaga hapa hivi kila wakati, lakini mimi siuvaage tena, ni upewa tu ndio huu. Lakini siutumiake sana. Kwa hiyo Mungu amesema haya ni kwa ajili ya kuona gharama kubwa ambayo imo katika wokovu. Katika wokovu mna gharama, na hiyo gharama lazima uikubali, na hiyo gharama lazima uitumie, na hiyo gharama lazima uifanikishe kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotaka kumfuata Yesu, lazima kwanza tuishi katika utauwa. Na huo utauwa tutakwaziwa kama sijui kama kinaeleweka. Tutauziwa, tutapata matatizo mengi. Na maana Tutapata matatizo mengi kwa kumfuata Yesu, lakini kwanza tung'ang'ane na kumfuata Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutauziwa, ndio Biblia inasema. Tutapata matatizo, tutakumbana na shida, lakini tusianguke kwa ajili ya shida hizo. Tuendelee kumfuata Kristo. Sababu ndio maana nasema kwamba mtu ambaye akumchukua huo msalaba hanistahili. Ina maana wewe haukustahili. Ina maana wewe ukubali ile gharama yote ile kuubeba msalaba. Wakati nilipoingia hapa nilikuwa nakuta hapa kuna wekwa msalaba hapa. Sijui kama ni msalaba unaweza kawa hapa, kama unakuwa hapo sijui. Nikasema hawa wako vizuri. Ina maana ni kuwa na gharama zote zile ambazo zikija wewe ukubali kumfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba msomaji anisomee andiko la kwanza hili katika Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wake wa 12.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Kila mtu anayetaka kuishi maisha ya kumcha Mungu katika kuungana na Kristo Yesu lazima audhulumiwe.
Ya utauwa. Audhulumiwe. Kiswahili kinasema hivyo, hiki cha Kenya.
Ni cha Kenya hii.
Soma Kitanzania. Timotheo wa pili sura yake ya 2 mstari wake wa 12.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 12.
Sura ya 3 mstari wa 12.
Sura ya 3 mstari wa 12.
Yeah.
Naam.
Ma'am.
Na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa
Na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa, maisha ya Ukristo,
katika Kristo Yesu watauziwa.
Watauziwa. Amina. Watauziwa, watapata matatizo. Ndio maana Yesu alisema kwamba nimewapeleka kwenye mbwa mwito, sababu ninyi wana kondoo. Ina maana katika ulimwengu hawatakupenda. Hawatakupenda. Wote ambao watapata kunifuata mimi watauziwa, watapata shida, watapata matatizo. Kila mtu hapa anajaribu. Kila ambaye ni Mkristo lazima anajaribu. Kila lazima jaribu liwe. Lakini sasa nilingana nini na imani lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mmoja ambaye anamfuata Kristo lazima ajaribiwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba ukitaka kuishi maisha ya utauwa lazima uuziwe. Lazima upate matatizo, lazima ukumbane na mashida, lazima ukumbane na vita. Kama sio wewe ni mke wako, kama sio mke wako ni mume wako, kama sio mume wako ni mtoto wako, kama sio mtoto wako ni jirani yako, kama sio jirani yako ni ndugu yako. Lazima kusumbue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini lazima ung'ang'ane. Lazima umfuate Kristo. Licha ya huyo msalaba ni mzito, lakini zidi kusimama nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini ya kwamba kila mmoja hapa na msalaba wake ambao anaubeba, lakini nakupa onyo kwamba lazima uubebe, ukubali kuubeba ili siku moja upate thawabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima Mkristo tunapotaka kumfuata Kristo, lazima tuishi maisha ya utauwa, lazima tukue, lazima tusimame katika nafsi zetu. Naomba mjisomee katika hii andiko la Mathayo 16 hapa, naona kuna jambo hapa ambalo tutakwenda kuliongea. Mathayo 16:24. Mtu ambaye anamfuata Kristo anakumbana kitu gani pale? Changamoto gani ambayo anakumbana nazo?
Tunasoma Mathayo 16:24 Hadi 25.
Hadi 25.
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate.
Akawaambia nini pale? Mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane kwanza, apate msalaba wake, Anifuate, kisha kwa kuwa huyo
Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
atakayeokoa nafsi yake poteza Ataiona.
Utakwenda kupata thawabu mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ni hapo ndio kunakuwa Ukristo unakuwa ngumu. Wewe ni nani? Mimi nakuwa Mkristo. Ah, sawa. Shetani atakupiga vita titi unaanguka. Sema yeye wewe Kristo wako. Ndio maana Ukristo uko ngumu hapo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lazima tupambane. Ingawaje kuna majaribu, ingawaje kuna shida, lakini lazima tupambane.
Amen.
Kila mmoja ambaye anamfuata Kristo lazima ajaribiwe.
Amen.
Lakini sasa huo jaribu lazima uishinde.
Amen.
Yesu mwenyewe akasema, sio mimi, kwenye hii andiko la Mathayo hapa, ambaye mtu yeyote asiyechukua msalaba wake akanifuata, huyo anistahili. Asiyechukua msalaba, ina maana ukisema na utanejua bwana na hiki andaukirishi sasa upika la kwanza, yeye haunistahili wewe. Ndio maana siku moja mtu mmoja akasema hivi, mimi kama ukija kwangu kwa ngumi utapiga kwa ngumi, hata kama Kristo chini tupigane kwanza. Ina maana wewe unashindwa na msalaba. Bwana asifiwe sana. Amen. Lazima upambane. Ingawaje kuna shida, ingawaje kuna matatizo, lakini kubali kupambana. Sababu Kristo ni gharama. Yesu mwenyewe alifanya gharama, na hiyo gharama lazima wewe upambane ili uzidi kuishinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimewaambia kwamba hakuna ambaye ana msalaba, hayupo. Labda pastere, labda mama wa maombi, labda yule mume wake. Kila mmoja wetu hapa. Amina. Kila mmoja wetu hapa lazima na msalaba ambao unamsumbua. Lakini anakuja kuangalia, oh, sasa nikifanya hili hapa, hapa. Navumilia tu. Ndio maana mtu mmoja akasema hivi, hata kwenye familia zetu, huyo mume atanisumbua sana. Mtu mmoja akatabiri kule, sitamsema hapa, akasema kwamba mume wake lazima afe. Mungu anasema huyu mume wake afe au mtu mwingine. Nikasema huo utabiri wako ni uongo. Mungu anasema hivi. Mungu ambaye ameunganisha hiyo ndoa anasema kwamba huyo mume ambaye umeoana naye afe ili uoe mke mwingine. Hapana. Nikasema huyu ni shetani. Unaona? Ina maana alishindwa nini na msalaba? Na msalaba. Bwana Yesu tusaidie sana. Lazima upambane, ingawaje kuna shida, kuna matatizo, lakini endelea kusimama katika msimamo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotaka kuishi maisha ya utauwa au maisha ya Ukristo, lazima majaribu yawe. Majaribu ni halali kwetu. Majaribu yote yale ni halali kwetu. Ni halali kwetu mama, ni halali. Ni halali kwetu. Nisomee Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 4:12.
Nasoma waraka wa kwanza wa Petro 4:12.
12.
12 nasema, wapenzi,
Wapenzi,
wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu,
ile matatizo iliyo kati yenu
unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho.
unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, Ni mwisho eh?
Ndio mwisho.
Wapendwa, wakisema msiba ina maana ndio jaribu. Msiba uliowapata msione kama ni ajabu kwenu, lazima iwafuate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona kule Paulo anataka kuambia watu kwamba ingawaje hiyo misiba na mwafuata, lakini kwanza ninyi msione kama ni ajabu, hiyo ni kawaida. Anawatia moyo. Anawaambia watu ya kwamba ingawaje mtapata matatizo, ingawaje mtajaribiwa, ingawaje itakuwa hivi, lakini mzidi kusimama katika mpango wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawatia moyo sababu anajua kwamba ndani ya Ukristo lazima mtu ajaribiwe, lazima kuwe matatizo, lakini akawatia moyo Mtume Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kuambia kwamba Ni gharama kubwa. Wewe kumfuata Kristo lazima upambane, na usipopambana utakwenda kuanguka, na ukianguka inakuwa ulimwengu unakuwa faida kwa ulimwengu. Mkristo akitaka maisha ya utauwa lazima atataka uzima wa milele. Ina maana ukishinda yote, wewe uzima wa milele utakuwa ni wa kwako. Uzima wa milele ndio utakuwa ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimefanya kazi ya walimu wa kanisa kule kwetu Afrika, nilikuwa mwalimu wa kanisa. Asubuhi 5h du matin, kengele. Sasa kila siku moja nikaamka asubuhi. Najua kwetu kuna wachawi. Sikwambia hata mke wangu hii jambo. Nikaamka asubuhi nikaenda kanisa. Nilifika barabarani kule nikakuta mbele kuna taa, hiyo taa haizimike, hainani, iko barabarani pale. Nikasema ni kitu gani? Nikaendelea kuendelea mbele. Tena kwa nyuma yangu kuna ile taa inakuwa nyuma yangu, nikasema mambo haya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kufika kanisani, ilikuwa 5h du matin, usiku ungali giza vile. Nikafungua kanisa, nikaanza kuomba Mungu. Nikasema wale walikuwa ni kama ni wachawi kama nini, lakini haitanisumbua. Nikaomba Mungu titi titi, nikapiga ile kengele, watu wakaanza kuingia kanisani. Ningekuwa mtu mwingine tunasema basi hivi na viacha, mnaona kule. Lakini lazima majaribu yawepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima majaribu yawepo. Ndio maana Yesu anasema kwamba ukitaka kuishi maisha ya utauwa, ujue kwamba ufalme wa mbinguni kwanza utakuwa ni wa kwako, utautaka ufalme wa mbinguni. Sababu unakubali majaribu yote na unayashinda, lazima wewe utapata ufalme wa mbinguni. Naomba unisomee hii Mathayo 5:10. 5:10 mstari wake wa 10. Mathayo 5:10 na 12. Ndio maana sisi tunang'ang'ana, hatung'ang'ane kwa bure. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatung'ang'ane huyo kitu kwa bure, hapana. Tunajua ya kwamba ingawa tunakuwa na matatizo, tunapita katika matatizo, lakini tunajua sababu yetu iko mbinguni.
Tunasoma Mathayo 5:9 hadi 10.
10 hadi 12. 5 soma Mathayo.
10 hadi 12.
Mathayo 5:10 hadi.
Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki,
Heri wenye kuuziwa kupata matatizo kwa ajili ya nani?
Ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Ya haki yao, Watautaka ufalme wa mbinguni.
Heri ninyi mtakapowashutumu, watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno mbaya kwa uongo kwa ajili yangu, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwako kabla yenu.
Wakiwashutumu ni na kuwasumbua kwa uongo kwa ajili ya Kristo, furahini kushangilia, Thawabu yenu ni kubwa mbinguni.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unasikia kule, ina maana jaribu alianza kwako. Jaribu alijaanza kwako. Lilianza tangu wale ambao wa mitume ambao walianza kumfuata Kristo, na jaribu zikaanza pale pale. Ukisikiliza jinsi walivyouliwa wale mitume wa Yesu. Kuna watu ambao kuna wenyewe walichinjwa, kuna wenyewe walichunwa, kuna wenyewe waliwekwa kwenye mapipa za mafuta nini sijui. Ina maana walikwenda kujaribiwa. Na ndio maana nakwambia kwamba ukitaka kumfuata Kristo lazima kwanza ukubali kuchukua msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana jaribu alijaanza kwetu sisi, hapana. Lilianza tangu awali, lakini ulishinde. Ulishinde. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ingawaje tunapitia katika matatizo, tunajua jaribu lipo, lakini sababu yetu iko mbinguni. Na ndio maana tunang'ang'ana, ndio maana tunaendelea kusimama. Sababu yetu iko mbinguni. Tutakuwa pamoja na Kristo, tutaishi pamoja naye. Kuwe vita, kuwe shida, kuwe matatizo, lazima sisi tung'ang'ane. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mtume Paulo akasema ya kwamba nafikiri ni ile kitabu cha Warumi, ni Warumi sura yake ya 8 mstari wake wa Wa 35 ambao unasema ya kwamba Warumi
Tunasoma
ni 8:35.
Warumi 8 35.
35. Yeah.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Inasema hivi: ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga. Sio mimi ambaye nimeandika hilo. Unaona? Ina maana kitu gani ambacho kitatutenga na upendo wa Kristo? Hata kuwe shida gani, hatukubali kuachana huyo Kristo. Hata tutukiwe namna gani, hatukubali kuachana huyo Kristo. Lazima tusimame katika msimamo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema hivyo. Ingawaje kuwe vita, kuwe matatizo, kuwe shida, lazima tung'ang'ane. Lazima tung'ang'ane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakristo tunapotaka kufuata maisha ya Kristo ama maisha ya utauwa, lazima tuwe wavumilivu. Na tukiwa wavumilivu tutapata utukufu, tutang'aa. Ndio maana yule mwimbaji wa 217 katika nyimbo za wokovu amesema ya kwamba tutang'aa kama lulu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutang'aa kama lulu. Na ndio maana tunang'ang'ana. Tunajua kwamba ingawaje kuna shida, lakini sisi tutang'aa kama lulu. Soma hilo andiko. Ni andiko la Wakorintho wa pili sura yake ya 4 mstari wake wa 30, sura yake ya 4 mstari wake wa 17.
Wakorintho wa pili
4:17.
4:17. 17. 17 inasema,
Nasema nini?
maana dhiki yetu nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
Maana dhiki yetu, shida nyepesi, Utukufu wa milele Amen. Yatufanyia utukufu wa milele. Ina maana hiyo ziki, ingawaje hiyo ziki tunayo, lakini ni ya muda mfupi. Wanasema Kiswahili ni ya muda kitambo. Ina maana hiyo ziki itapita. Lakini utukufu ambao tutapewa ni utukufu wa milele usiokuwa na kikomo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu wa milele usiokuwa na kikomo, usiokuwa na mwisho. Bwana Yesu atakuja kutoka mbinguni, atawakusanya wote waliompenda kama nyota, kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake,
kuwa sifa ya Yesu.
Na watoto watakuwa pamoja
na Yesu, watang'aa
watang'aa, kama lulu nyumbani
mwa Bwana,
kama nyota, kama nyota za mbingu, watu wake
watang'aa
katika taji yake,
kuwa sifa ya Yesu.
Kama nyota, kama nyota za mbingu, watu wake
watang'aa
katika taji yake,
kuwa sifa ya Yesu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lazima tung'ang'ane, lazima tung'ang'ane. Ingawaje majaribu yapo, lazima tuendelee kusimama katika msimamo wa Bwana.
Kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimpe shetani nafasi. Usikubali kumpa shetani nafasi ya kwamba akupige mweleka. Hapana. Endelea kusimama. Mungu anajua jaribu lako. Mungu anajua shida yako. Mungu anajua mahitaji yako, lakini lazima usimame katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajua ya kwamba ingawa tunajaribiwa, ukisimama kuna sababu mbinguni. Shetani kama atupiga jaribu, unajua mtu ambaye anajua mtu zaidi ni mtu ambaye anatembea naye, si ndio? Mtu ambaye anatembea na yule mtu kwamba akiwa rafiki yako anapaswa kujua zaidi sana, sababu atajua madhaifu yako, atajua shida zako, atajua jinsi ulivyo. Na ndio maana shetani alikuwa nani kule mbinguni? Alikuwa anajua mambo, anajua yote ya Mungu kushinda wewe. Ndio maana kupiga vita. Shetani alikuwa na Mungu Bennett tulivyo hapa hivi. Anajua kila kitu. Na ndio maana anaona kwamba huyo mtu lazima nimpige vita atoke huko au mtu wa kwako. Lakini wewe endelea kusimama katika mpango wa Bwana. Endelea kusimama sababu shetani anajua siri ambayo inawekewa wewe, anaielewa na zaidi yako wewe. Anajua zaidi yako wewe. Sababu yeye alikuwa mtu wa karibu sana Mungu. Alikuwa mtu wa karibu sana Mungu. Anajua siri za Mungu zote anazielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anataka usimame. Usiumbishwe na majaribu. Endelea kusimama. Sababu yako ipo. Ingawaje ukishinda unawekewa sababu mbinguni. Ingawaje ukishinda unawekewa ufalme wa mbinguni, ufalme wa milele, na utang'aa kama lulu, kama mimi napenda kusema. Mungu anataka usimame katika mpango alio nao. Hatataka uanguke, hatataka umwache, hatataka useme kwamba anaachana Mungu. Hapana. Anataka usimame katika mpango wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pia Mungu ana shabaha na lengo la kukuweka katika imani. Anataka uendelee kusimama. Ingawa utapigwa vita, ingawa utajaribiwa, lakini wewe endelea kusimama. Na mimi nakuomba kila mmoja wetu hapa anajaribu, nimependa kusema, awe mke wako, awe mume wako, kila mmoja hapa tulivyo hapa toka kutoka tuko watu 60 ama 30, kila mmoja ana mwiba ambao ako nao, kila mmoja. Amina. Kila mmoja na mwiba. Lakini shetani anataka akutoa kwenye huo mwiba. Ina maana akwambia kwamba huku acha nako huku, wewe njoo huku, njoo huku, ili akuangushe. Amina. Lakini zidi kusimama. Naomba tusimame tuombe Mungu. Bwana Yesu atakuja kutoka mbinguni, atawakusanya wote waliompenda kama nyota, kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji lake, kuwa sifa ya Na watoto watakuwa
Yesu. pamoja na Yesu, watang'aa
watang'aa, kama lulu
nyumbani mwa Bwana,
kama nyota, kama nyota
za mbingu, watu wake watang'aa
katika
taji lake, kuwa sifa ya Yesu.
Kama nyota, kama nyota
za mbingu, watu wake watang'aa
katika
taji lake, kuwa sifa ya Yesu.
Labda unaona kwamba mimi msalaba unanishinda, lazima niuache. Nguvu zinakuishia. Ungesogea mbele tukuombee Mungu. Kama unasema kwamba hii moja hii, sijui, sijui, lakini Mungu akujaze nguvu. Karibia mkono ya watumishi, watumishi wakuombee Mungu, Ili upate ujasiri zaidi na zaidi, uzidi kusimama. Na kuomba kama upo ungesogea mbele, watu wakuombea. Kama uko ndani ya kanisa hili siku ya leo. Watang'aa kama lulu
Nyumbani mwa Bwana, kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa
kama nyota, za mbingu katika taji yake kuwa sifa
katika taji yake kuwa sifa ya Yesu, na watoto
na watoto. Kama upo sogea mbele, tukuwekee mikono. Mungu mwenyewe anajua mzigo ambao uko nao, sababu anataka upate nguvu za ziada ili uendelee kusimama katika mpango wake.
Nyumbani mwa Bwana, kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake kuwa sifa ya Yesu.
Kama nyota, katika Basi tunamwombea huyu mama, Mungu amjaze nguvu, sababu milima ni mingi. Mungu amjaze nguvu tena na tena ili azidi kusimama. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo uishie juu ya mbingu zote, tumesimama mbele zako kama vile watumishi wako Bwana, ambaye unamwona mama huyu amekuja mbele zako ili umjaze nguvu, umsimamishe Bwana, mjaze hekima na busara, ili azidi kutenda kazi zako, azidi kukuona wewe, aone msalaba jinsi ulivyo Bwana. Ingawaje ni mzito, lakini Bwana mpe ujasiri, mpe nguvu tena na tena, azidi kusimama Kristo. Asante kwa maana Yesu, wewe mwenyewe umesema ya kwamba anayetaka kukufuata wewe au chukue msalaba wake na kufuate wewe. Yeye Kristo unamjua jinsi alivyo, unamuelewa. Zidisha nguvu, zidisha ujasiri, zidisha mamlaka. Asante kwa maana Kristo utakwenda kumuonekania na kumpa matumaini na kumpa ule ujasiri usiokuwa wa kawaida. Asante kwa sababu hautakwenda kumwachilia. Na wengine ambao hawakufika hapa Bwana, wape nguvu pia, wape ujasiri, wape mamlaka, sababu shetani anafanya kila mbinu ili angusha watu wako, lakini Bwana ukiwekeza mamlaka tena tena katika watu wako, wataendelea kusimama tena tena na kukuabudu wewe. Nakemea kila nguvu ambazo zinawapenyeza watu wako, nakemea kila falme ambazo zinasumbua watu wako katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ushindi, natangaza mamlaka katika eneo hili. Naamini ya kwamba Yesu utakwenda kuonekana na kushughulika na watu wako ili siku moja wapate kukuona wewe. Asante Yehova, sababu wewe pekee utakwenda kuonekana na kudhihirisha zaidi na zaidi kwenye watu wako. Nikiomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe na Yesu. Katika jina la Yesu.